Swali la pili,
Okay, mimi hapa siri ya mafanikio ya Simba Queens,
wewe tumeshafanya kule ndani.
siri ya mafanikio,
Tumefanya.
Hajaridhika itakuwa labda.
yani siri ya Simba Queens pamoja na Simba ya wanaume, siri ipo sehemu gani? Tumeona mmefanya
Ni uimara, nimeshakuelewa. Kwa sababu mimi niko mbele ya dunia ya kawaida, kwa hiyo usijielezee sana. Ni uimara wa taasisi. Taasisi yetu iko imara sana, na hii inaanzia from the top, kwa maana ya uongozi. Bodi yetu ya wakurugenzi iko stable sana hivi sasa, ndiyo ambayo inapelekea management na yenyewe kuwa imara, na ndiyo inapelekea mabenchi ya ufundi ya timu zetu zote na wachezaji kuwa bora sana. Tumefanya usajili mzuri, tunalipa wachezaji wetu vizuri, na ndio maana kurudi kwenye swali lako, siri ya mafanikio ya Simba Queens na Simba Senior Team tangu mwaka tumeanza, umeshawahi kuona kutoka bodi ya ligi adhabu yoyote kutoka bodi ya ligi ya Simba tukipata adhabu? Ni kwa sababu ya uimara wa taasisi tuliyokuwa nayo. Umeshaona kuna kesi yoyote ya FIFA labda tumefungiwa ama kuna mchezaji anatudai? Umeshaona? Ni uimara wa taasisi tuliyokuwa. Sasa haya yote ndio yanakuja yana reflect kwenye uwanja. Wachezaji wanacheza, tunakuwa na wachezaji wazuri na hatimaye tunapata matokeo mazuri.
Kwa maana hiyo sema tunaweza kusema kwamba uwanja haujafagiliwa vizuri. Yaani ile fagia uwanja haijafanya kazi.
Haijafanya kazi. Huwezi kwenda geto la mtu umefika tu kaanza kufagia. Tulia kwanza.
Na pia mmeomba kucheza mechi tarehe 21 kabla ya shirikisho.
Nishakuelewa swali lako? Nimekwambia mimi niko mbele. Tunacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba FC tarehe 22 ya mwezi 22 ya mwezi huu wa 11 pale jijini Mwanza. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba ambao wanahitaji kusafiri kwenda Mwanza kuisupport Simba yao, wale wanaotoka mikoa mingine. Mechi ni tarehe 22. Lakini wanasimba wa Mwanza wakae mkao wa kula, wajiandae, tunakuja kwenye vita kubwa dhidi ya Pamba Jiji FC. Tunaposema vita kubwa, kila mwanasimba anapaswa kuelewa tunakwenda kucheza mechi ya aina gani na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo wanasimba wa Mwanza waanze kujiandaa kuanzia sasa, tunakwenda kwenye hiyo vita, tunakwenda kupigania alama tatu. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu sisi Simba kwa sababu tunapata kipimo kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Maquis Do ambao wanapigwa tarehe 27. Kwa hiyo tunacheza mchezo huo tarehe 22. Baada hapo tunaingia kwenye maandalizi rasmi ya kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Nje ya mchezo huu, Ahmed Ally, tunasikia Joshua Mutale ameweza kuumia katika timu ya taifa Zambia. Kwa hali hii majeruhi ndani ya Simba hapo wachezaji wangapi?
Kwanza sijapata taarifa ya Joshua Mutale kuumia, nasubiri kupata taarifa rasmi, lakini so far hatuna majeruhi yoyote ukitoa Yusuf Kagoma ambaye na yeye anatazamiwa ndani ya kipindi hiki cha break ya FIFA atapatiwa matibabu na kurejea uwanjani.
Na pia ukiangalia statistics za mechi ambazo utacheza za shirikisho, ukiangalia asilimia kubwa timu hazijafanya vizuri hizo timu ambazo mtacheza nazo, lakini Simba Sports Club wamefanya vizuri mpaka sasa wapo nafasi ya kwanza. Kwa kuwa labda ni mwanga gani ambao unaona kwa Simba?
Muda ukifika tutazungumzia kiundani zaidi kuhusiana na kombe la shirikisho. Kwa sasa tunasherehekea ushindi wa Simba Queens na kukaa kileleni. Tunasherehekea ushindi wa Tabora United na tunasherehekea vile vile.
Sasa Tabora wewe na kuhusu nini msemaji? Na wewe Simba.
Mimi ni Mnyamwezi.
Leo hii ushakuwa Mnyamwezi au makabila yote yako?
Mimi Mnyamwezi. No, mimi ni Mnyamwezi.
Lakini msemaji,
Hajajibu lakini.
mikoani mnakuwa mnachukua point moja, nani goli moja moja mnafunga. Kwenu nyinyi nafikiri mkienda
Goli moja alama tatu. Goli moja alama tatu.
Kila la heri semaji.
Tumaliza ya? Mmeridhika sasa?